Kimataifa, mlinda mlango mkongwe barani Afrika Essam El Hadary wa Misri amekanusha kuwa alimzaba kibao mchezaji mwenzake wa timu ya Wadi Degla Khalid Warid, ingawa anaweza kuondoshwa kwenye timu hiyo. Rais wa timu hiyo Megi Sami amependekeza kuondolewa kwenye timu hiyo kipa huyo mkongwe kwa kitendo hicho alichokifanya, anaweza kuuzwa kwenye timu za Marekani ama kwenye nchi za Skandinavia. Mwenyewe El Hadary amesisitiza kuwa hakumpiga kabisa mchezaji huyo, ingawa anakiri kuwa alimshika na kumrushia usoni jezi yake na kuongeza kuwa taarifa alizopewa kuwa atarejea kwenye kikosi hicho hivi punde. Lakini wakuu wa timu hiyo wanasema inabidi aondoshwe kwa utovu wa nidhamu alioonyesha mkongwe huyo mwenye umri wa miaka 44. Na pale nchini England, kocha wa muda wa timu ya Leicester City Graham Shakespeare amekanusha taarifa kuwa wachezaji wa timu hiyo waliasi hadi kuchangia kutimuliwa kazi kwa kocha wao Claudio Ranieri. Ranieri alitimuliwa kazi jana usiku ikiwa ni miezi 9 imepita tangu aipe taji la ligi kuu ya England timu hiyo ya King Power. Shakespeare amesema kulikuwa na mkanganyiko mkubwa ndani ya timu hiyo mara baada ya kupokea kipigo cha bao 2-1 toka kwa Sevilla ya Hispania kwenye mchezo ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, lakini hakukuwa na mgongano wowote baina ya Ranieri na wachezaji wa timu hiyo. Mwisho kabisa akamalizia kwa kusema yeye binafsi hakuwa na matatizo na Ranieri na amejisikia vibaya mno kwa swaiba wake huyo kutimuliwa kazi na alikuwa na mahusiano mazuri mno na Muitaliano huyo. Sasa jamaa ameungana na Jose Mourinho. Mourinho aliongoza Chelsea kuchukua ubingwa wa 2015 2016, miezi 6 baadaye akafukuzwa kazi. Ranieri vile vile miezi 9 baadaye akafukuzwa.
Na unajua nasikitika kwa sababu jamaa aliambiwa kwamba aweke basi nini, aweke ile alama kama ngome kwamba kila wakipita basi wajue fulani ndio. Unajua ile story.
Lakini ndio hivyo, na imesemekana leo jamaa karudi nyumbani Italia ya, lakini ni hivyo, watu wengi wamesikitika akiwemo.